Sana. Sikuamini wala sikujua kama utakuwa hivi jamani. Mtu mwenye nguvu zako unajua kuhudumia. Nasikia furaha sana kwa nawe. Sijui kwa nini tulichelewa kukutana. Nakupenda sana.
Na huu ndo usaliti umenifanya kama mtoto penzi feki, no faithfulness, wamejawa unafiki hao.
Oya boda. Eh mwanangu.
Haina noma. Tayari.
Oh.
Tulia hivyo hivyo.
Oh, nini brother?
Tulia hivyo hivyo.
Ah, tulia. Tulia. Nini shida? Ah!
Hao, hao. Na lako jeraha limeacha kovu lisilofutika, kwa msalaba yani umenitungika, amani amani umeitowesha, la la la. But I'm not okay, but don't worry, I'll be okay. Talazimisha, talazimisha kuyasahau yote wewe ulonitwika, moyo unanituma nsitauke kupenda tena mwanamke. Talazimisha, talazimisha to stay cool my own. Can I be the one, the one,
Babe, amka amka.
the one you dream about tonight, the one you talk about in all your story, the one, the one, the one you dream about tonight, the one you talk about in all your story.
Chukua hizi hapa. Hiyo utaimea mchana.
Na bando.
Hmm?
Bando. Bwana itosha.
Hiyo ya bando tufanye nikirudi mchana. Kwa sasa hivi shika hiyo ya mchana, alafu nikirudi mchana ndio tuta nani hiyo ya bando. Haya.
Yani alivyoniathiri ameniacha moyo na mwili akili vyote vinasurubiwa, sina wa kuniangalia najutia. Ah, yeah, ameniacha nina.
Mwangu siku hizi hapa kijiweni kama unatukataa kataa yani. Kuna muda kama hatukuelewi ndugu wangu. Mwiki sasa hivi hujakanyaga hapa na hiki kijiwe kama unavyojua. Nyie ndio tunawategemea hapa. Tukikaa hapa kama watu watatu huyu, yani tunaongeza maarifa fulani hivi. Tunagundua na vitu ambavyo vimepita pita kwenye mtaa huu. Sasa mkijitenga hivyo dakika za mwisho hapa tunakuwa hamna tunachokiongea, ni kukaa tu.
Mwanangu niliingia kijijini huko mwanangu kulima kwanza. Tunajua mwanangu kijiweni sasa hivi tunakaa mwanangu tunashinda tu mwanangu njaa. Muda mwingine mwanangu unashinda hata hujapata hata 100. Mwanangu niingie kwanza kijijini huko nikapige pige kidogo. Ndio hivyo mwanangu yani.
Yaani siku hizi yani mmetukataa, yani siku yani sio mmetukataa, yani sema yani ni kama sio mtaka mchomoke, kama mmepata ramani mnasema ndugu wangu. Mpaka na Ernest toka siku ile hajawahi kukanyaga hapa.
Ngoja kwanza.
Yaani Ernest mwenyewe ndio hivyo, yani hamuonekani, yani ndugu wangu.
Ngoja kwanza.
Kijiwe hiki.
Ernest.
Ernest yeye mwenyewe haonekani hapa kijiweni.
Kwani hujui?
Sijui nini sasa. Sijui ninajua kama mmetelekeza kijiji nani kijiwe.
Sikia. Mwanangu bodaboda huyo aliyekufa si mwanangu alikuwa ni Ernest.
Acha mambo yako ndugu yangu. Yaani wewe mwenyewe umekosa sijui cha kujitetea. Unaanza kumfisa kumfisha sijui kumfisha.
Mwanangu mimi nilikuwa najua nyie kijiweni mwanangu mnajua. Nilikuwa najua mwanangu kijiweni mnaelewa.
Acha mambo yako nani. Unataka kuniambia upo serious Ernest hayu hatuko naye tena mbele za haki.
Ernest hayupo mwanangu. Hayupo Ernest. Hayupo mwanangu Ernest.
Kwa hiyo sasa huyu boda boda aro kufa ndo Ernest.
Huyu bodaboda aliyekufa juzi kati hapo ni Ernest.
Sasa mbona siku hiyo walikuwa wanasema boda boda? Kwani walikuwa hamjui jina mpaka wanatudanganya wanasema boda boda amefariki boda boda. Mbona
Mimi ndo nakwambia sasa kwamba bodaboda aliyeuawa ni Ernest.
fanya bora sasa. Umesikia sana ni? Sasa hivi. Kwa hiyo kijiji tena kijiwe sasa hivi mmekitelekeza moja kwa moja. Umesikia? Ernest hatuko naye mbele za haki. Maskini.
Kwanza mimi najua kwamba kijiweni mnaelewa kwamba ni Ernest. Kumbe mnajua ni bodaboda tu aliyeuawa ni bodaboda tu.
Yaani watu wenyewe walikuwa wanasema boda boda ndo amekufa. Sasa mimi sikujua ni boda boda sio Ernest. Kwani jina watu wenyewe. Ndugu yangu Ernest yani. Ernest ameniuma leo toka amekufa lakini ameniuma leo.
Mshikaji yule alikuwa kisi sana. Unajua mimi kwanza.
Ndugu yangu, wewe kuandika mbeba mzigo na kuandika wapi?
Nilikuwa najaribu kunani, unaelewa?
Mbeba mzigo kuandika na nani? Hapo unaona kama una hela ya kuandika wewe, sikia. Leo kunywa maziwa peke yake.
Maziwa. Maziwa.
Unayasikiaje?
Hivi haya maziwa kanipa nani?
Mbona salama mtu? Kwani amekupa nani? Mimi Eliudi Udi. Yaani mimi Eliudi mwenyewe ndo nimekupa maziwa hayo. Na sio maziwa leo. Yaani sehemu kokote leo kwa mangi kule nakilia mimi. Yaani mimi.
Wewe huyo?
Wewe cheza. Wewe kunywa maziwa hapo uje.
Udi leo kununulia maziwa mimi Udi.
Ukiona hivyo ndugu wangu, huwezi kuamini ndugu wangu, yani sasa hivi kwenye ndoa naona kama raha ndo zimeanza.
Kama ni raha umezipata kweli. Udi wa kunipa maziwa leo, kununulia maziwa kabisa.
Yaani sasa hivi nabebwa bebwa. Sasa hivi mimi ndio kukwambia kwenye ndoa sasa hivi nimeanza kuona raha ya ndoa. Wewe usiweze kuhusu maziwa, yani leo sio maziwa tu. Mpaka kwa mangi ni mimi. Fika tu muda. Nishikie. Sema kuwa makini sana ndugu wangu. Hapa sokoni wajanja wengi. Hivi huyo mdada akushusha zile nani? Vitunguu.
Some shusha wale washikaji bana.
Kichwa kalisha hivi ndugu wangu, tutaliwa njaa sasa kama ndio hivyo. Yaani hapa mwenyewe tushafika nani katikati, na ikazalisha mwenyewe. Angalia mizigo isio ikashushwa na watu wengine. Na nina oda leo, kaa umakini, naweza nikakutafuta baadaye baadaye. Kwa kwa nishuke huku chini. Alafu usisahau leo kwa mangi ni mimi. Yaani pote leo ni mimi. Leo pote ni mimi.
Team leader, nadhani nimekuletea feedback kutoka kwa madam.
Yes.
Anasema kuwa tumtimbie mzee.
Sasa ila sema sijawasiliana naye.
Yeah, na ndio maana maelekezo kanipa mimi niweze kupatia huo ujumbe.
Okay, kwa sababu hii ni kazi. Na unaelewa kabisa tunaga zile habari za kuyumba. Kama kazi imekuja lazima tufanye.
Au wakili.
Kesi duniani.
Mawakili peponi.
Wife. Hiki chakula umeniwekea mimi au ni cha kwako?
Kwa siku wewe ule.
Usinitanie. Hiki chakula umemwekea mtoto mdogo au ni mimi? Yaani
Kwani mume wangu tuna mtoto humu ndani? Kunywa na maji hayo, jagi kisha utakuwa umeshiba.